Majini kuna taka mbalimbali zinazozalishwa kutokana na uwepo wa watu ambao ni watumishi katika vyombo hivyo pamoja na abiria, mizigo inayobebwa na vyombo hivyo. Taka hizo ni hatari kwa uhai na maisha ya viumbe hai viishivyo majini, watu na jamii zinazotegemea rasilimali maji kukuza uchumi na viumbe hai vingine.
Wanapotoka kazini au kwa kuumia au kwa kifo, hata katika kustaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mkataba huo, pamoja na mkataba wa MARPO, pia serikali yetu imeridhia mkataba unaosimamia mafunzo wa STCW ambao ndio umetufanya hata leo tunafanya maadhimisho haya kutokana na makubaliano yaliyofanyika na nchi wanachama katika jiji la Manila nchini Philippines.
Wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mazingira katika maji yanakuwa hayachafuliwi. Mgeni rasmi, inaanzia katika ujenzi wa meli. Serikali yetu imetunga kanuni na sheria ambazo zinazingatia kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mazingira haufanyiki, ikiwemo na utekelezaji wa mkataba ule mkubwa wa MARPO, lakini pia kutunga sheria ambazo zinahakikisha usafi wa maji katika maziwa yetu kupitia kanuni zile za vyombo vidogo.
Mwaka huu tunazungumzia mabaharia kusoma na DMI tunayo. Kwa hiyo hiyo ni moja niliyogundua mimi ni maendeleo tuliyopata, kwamba sasa kumbe tusing'ang'anie tuseme mabaharia waanzie darasa la 7, tuseme mabaharia wasome kwanza ili wafanye kazi kwa uhakika.
Pia. Kwa hiyo nipende kuihakikishia serikali kwamba sisi kama DMI tutaendelea kuwatayarisha wataalamu kitaifa na kimataifa.